Karibu katika simulizi iitwayo Safari ya Fukara Kuelekea Ikulu kuwa Rais. Simulizi yetu inaanzia katika kijiji kimoja kinachopatikana kwenye nchi inayofahamika kama Kigoland. Nchi ambayo ilikuwa ina kila sifa ya kuwa nchi tajiri duniani, maana ilikuwa imebarikiwa na kila aina ya maliasili. Lakini ni nchi ambayo ndio ilikuwa inaongozwa kwa umasikini na asilimia kubwa ya wakazi wake walikuwa ni masikini na watu wachache ni matajiri, tena wale ambao ni viongozi wa nchi hiyo. Maeneo mengi yalikuwa yamesahaulika kabisa na hata huduma muhimu kabisa za kijamii zilikuwa ni shida sana. Mfano huduma za kimatibabu, maji safi, usafiri na hata hiyo elimu iliyokuwa inapatikana kwenye vijiji kama hivi ilikuwa ni ile elimu duni sana. Kijiji kilikuwa kinafahamika kama Soga, na wakazi wa kijiji hiki wengi wao walikuwa ni wakulima sambamba na wafugaji, lakini walikuwa ni masikini wenye hali mbaya ya kimaisha. Ni wachache waliokuwa wanajiweza kwenye mahitaji yao, lakini wengi wao ndo wale wenzangu na mimi pango pakavu tia mchuzi. Ilikuwa ni mida ya jioni kwenye nyumba moja hivi iliyokuwa inapatikana mlimani, na hali ya hewa kidogo ilikuwa ikionyesha dalili ya kwamba muda wowote ule mvua inaweza kunyesha, maana mawingu na yenyewe yalikuwa yametanda kila mahali na kufanya hata ile jua ambalo lilikuwa linaelekea kuzama lisionekane kabisa. Alionekana mtoto mmoja wa kiume akiwa anahangaika kuchemsha baadhi ya dawa kwenye chungu huku akiwa anaendelea kupigana na kuni zilizokuwa zinatoa moshi na kumfanya abaki akilia mwenyewe bila hata kupigwa. Nadhani kwa wale wenzangu na mimi ambao tumewahi kuishi ya maisha ya kupikia kuni mtakuwa mnanielewa namaanisha kitu gani. Basi yule kijana aliendelea kuhangaika na zile kuni tu kwa akiwa ameinama akipuliza tu kwa kutumia mdomo wake ili kuni zipate kuwaka na ile dawa ambayo ilikuwa kwenye chungu ipate kuchemka. Haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo, maana moshi na wenyewe kunazidi kumshambulia usoni na kumfanya azidi kupata shida na kukaa pembeni kidogo ili moshi ule upungue, na akivuta pumzi za kurudi kupuliza tena. Danka, ilikuwa ni sauti ya mvulana mwingine akiwa anaita kwa ndani. Bado hajachemka kaka. Yule kijana ambaye alikuwa yuko nje akihangaika na kuni alijibu kwa akiwa anajiandaa kupuliza tena. Hebu fanya haraka maana hali inazidi kuwa mbaya huku. Sawa kaka. Kijana wa kuitwa Danka alijibu kwa kianza kupuliza tena ule moto. Yalikuwa ni maisha fulani vya kimasikini sana, na kila mmoja alikuwa akiyaishi tu kwa sababu ndo maisha yao na ndo maisha waliokuta wakiishi wazazi wao na hata mababu zao. Kwa hiyo hawakuwa na jinsi zaidi ya wao pia kuishi na kuendeleza vile vile. Walikuwa ni watoto wawili tu wa kiume ambao walizaliwa kwenye familia yao. Ni familia ambayo ilikuwa ikilelewa na mzazi mmoja tu wa kiume baada ya mama yao kufariki miaka 5 iliyopita. Unaambiwa kipindi mama wa familia anakufa, huyu kijana wa kuitwa Danka alikuwa na mwaka mmoja tu. Inasemekana mama yao alifariki kwa ugonjwa wa malaria tu, na kwa sababu zahanati iko mbali basi aliweza kufa njiani wakati wakiwa wanakimbizwa kwenda zahanati kule kupata matibabu. Na katika kijiji hiki bwana, hakuna gari la kubebea wagonjwa, zaidi wanakijiji wenyewe kutengeneza machela na kuamua tu kuwabeba wanakijiji wenzao wanaoonekana kuzidiwa sana. Kwanza mpaka wachukue hiyo hatua ya kupeleka huko zahanati, basi ujue dawa zote zimekataza kienyeji. Yaani mizizi yote waliokuchimbia wewe imekataa kabisa, na ndipo wafanye maamuzi ya kupeleka huko zahanati. Wakati kijana Danka anaendelea kuchochea tu na kupuliza moto huko ndani, alionekana kaka mtu akitoka huko akiwa mwenye haraka sana na kwenda hadi jikoni aliko kwa mdogo wake. Hebu nenda ndani kamwangalie baba, acha mimi basi niendelee kuchochea hapa Huku akimpisha mdogo wake anyanyuke. Baada ya mdogo wake kunyanyuka na kwenda ndani, kaka mtu aliyefahamika kwa jina la Faridi alikaa yeye na kuanza kupuliza ule moto, na baada ya muda moto ukakubali na dawa ile ikaanza kuchemka. Giza lilianza kuingia taratibu, na kwa mbali manyunyu ya mvua yalikuwa yameanza kuanguka taratibu, na moja moja likiwa linakuja chini kuisabai ardhi na kuipa taarifa kwamba ijiandae tu, maana muda si mrefu watakuja ndugu zao kutoka angani na kuiroanisha ardhi yote na kuipatia ubaridi. Faridi alipotazama kile chungu akaja kugundua kwamba ile dawa imeshachemka, na akatafuta majani yaliyokuwa amejiotea nje ya jiko lao na akayakatakata, kisha akaenda kushika chungu kwa ajili ya kwenda nacho ndani. Lakini hata kabla hajafika mlangoni, mdogo wake alionekana akitoka kwa kasi kweli kweli na kumfanya kaka ashtuke na kuachia kile chungu na dawa yote ikamwagika na kuwafanya sasa wabaki wakishangana. Kuna nini? Faridi aliuliza kwa mshangao sana. Baba, Danka alibaki kujisemea tu usoni akiwa anatokwa na machozi. Amefanya nini? Faridi aliuliza, lakini bado akiwa anamshangao usoni na macho yake yote akiwa kwa mdogo wake. Amezidiwa. Pale pale haraka sana Faridi aliingia ndani na kumsukuma mdogo wake ili apate kuiona hiyo hali ya babake.
Danka akajizoazoa tu na kurudi ndani na yeye huku akiwa bado anaendelea tu kulia, maana hali ya babao ilionekanika kabisa kwamba sio nzuri. Faridi alipofika ndani akakutana babake akiwa tu ameageuza macho yake na kutazama juu, yakiwa yanaonekana meupe yote bila kuonekana kile kiini cheusi. Faridi alianza kuchanganyikiwa kwa maana hata mwili wa baba yao pia ulikuwa umelegea sana, na kila alipokuwa anamshika basi alikuwa akienda mzima mzima yani, na kuitupa mikono yake ikining'inia kitandani. Nenda kwa taarifa na kijia kwamba baba amezidiwa sana ili waje wamkimbize zahanati. Faridi alizungumza huku akiwa anamshika mdogo wake begani. Haikuchukua hata muda, Danka alitoka ndani huku akiwa na kitumbo wazi tu, na hata hiyo bukta ama pensa aliyokuwa ameivaa ilikuwa imeisha na viraka tu kila mahali. Huko nyuma ilionekana kutoboka na makalio yalikuwa yako wazi kabisa. Danka alianza kukimbia kushuka kwenye mlima huku akiwa anayakata majani ya misitu midogo midogo iliyokuwa inatenganisha mlima wa nyumba yao na vilima vingine vidogo vidogo. Huko angani nako mambo yalionekana kabisa kubadilika, na hata yale manyunyu madogo madogo yaliyokuwa yanaanguka chini yalianza sasa kuja kwa kasi kweli kweli. Unaweza kusema ni kama yalikuwa yakimsubiria Danka atoke tu ndani mwao ndipo ianze kunyesha kwa kumloanisha. Mvua ilizidi kuongeza hasira kweli kweli na kuzidi kutwanga kweli kweli kisawasawa, hadi kumfanya Faridi aanze kuingiwa na uoga hivi juu ya usalama wa mdogo wake. Na kilichokuja kumtia wasiwasi zaidi ilikuwa ni zile radi zilizokuwa zinaanza kumulika angani na kunguruma kwa kasi kweli kweli na kwa milio mizito na minene haswa. Usijali baba, wanakuja sasa hivi kukuchukua ili tukuaishe zahanati Huku akijaribu kumfunika baba yake vizuri. Nimechelewa mwanangu, alisikika baba yake huyo akiwa anazungumza huku akijitahidi hata kuyarudisha macho yake, lakini alikuwa anashindwa kabisa. Usiseme hivyo baba, utapona tu Huku mtoto wa kiume akiwa analia na kumtazama baba yake. Wakati Faridi anazungumza na baba yake huko nje, miale mikali ya radi ilikuwa inamulika na kumfanya hata Faridi mwenyewe ashtuke na kutazama dirishani. Alikuja kutoa macho baada ya kuona moto ukitembea ardhini na kuichana ardhi yenyewe na kwenda kuchana mti mmoja mkubwa ambao ulikuwa unapatikana kwenye uwanja wa nyumba yao. Ile hali ilimuogopesha sana Faridi, huko moyo wake ukimwenda mbio akijua kabisa huko nje mdogo wake yuko kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupoteza maisha kutokana na zile radi. Mdogo wako amekwenda wapi? Baba aliuliza. Amekwenda kuwaita wanakijiji waje wakubebe. Msingejisumbua wanangu, kwa sababu mimi ni wakufa tu. Pumzi zangu hapa zimefika kikomo na hata mfanye nini mimi sitoweza kupona. Baba, naomba unisikilize kwa makini mwanangu. Baada mikono yake ilionekanika kupata nguvu na kuanza kumpapasa kwa mikono yake. Na kuomba umlinde sana mdogo wako na umlee kama mimi na mamako tulivyokulea. Na kingine, na kuomba upambane uje kuliokoa taifa lako, kwa sababu sisi wazazi wako tumeshindwa kabisa kufanya hivyo. Najua kabisa mwanangu kwamba una huruma. Una kipawa cha kuongoza na pia unaweza kuwashawishi watu wakakuelewa licha ya kwamba una umri mdogo. Ila siku zote kupitia watu uliokuwa nao na unaoweza kuamudu, basi ndio utajiri wako na ndio jeshi lako. Kisha akatulia na miale ya radi huko nje ikampokea, kisha muungurumo mzito na wenye ukajibu. Faridi aliogopa sana, lakini wakati anamtazama baba yake aliyekuwa na koroma tu kuashiria kwamba amezidiwa sana, mara akawa anasikia sauti za watu huko nje zikiwa zinazungumza. Na alipotega sikio kwa umakini akaja kugundua kwamba kuna sauti ya mdogo wake akizungumza pamoja na wenzake. Alisimama haraka na kwenda kuwatazama, na ndipo alipokutana nao wakiwa wanaingia ndani huku wakiwa wamelowana miili yao mpaka wengine wakawa wanatetemeka. Alijikuta Faridi akiishiwa nguvu kabisa baada ya kuwaona watu waliokuwa wamekuja kumsaidia ama kumbeba baba yao. Ilimbidi sasa akae tu chini na kuanza kulia zaidi na kumfanya mdogo wake akimbilie ndani kwenda kumtazama baba yao. Mbona bado mzima kaka? Sasa unalia nini badala ya kumchukua tu na kumwaisha zahanati? Danka alizungumza huku akiwa anarudi alikokuwa amekaa kaka yake. Bwana, watu waliokuwa wamekuja nao Danka ni watoto wenzao tu ambao mara nyingi walikuwa wanacheza wote. Walikuwa wako wanne na wawili walikuwa kimo cha Faridi na wengine wawili walikuwa wakilingana na Danka. Jamani, yaani kijiji kizima wenye uwezo wa kubeba wagonjwa hawapo, wamewapeleka wagonjwa zahanati tangu mchana na hawajarudi mpaka saizi. Alisikia kijana mmoja anayeitwa Onesmo akizungumza huku akiwa anahema mwili wake wote ukiwa unamchuruzika maji. Hii hali ya mvua na hii milima, unadhani kwamba sio watoto tutaweza kweli kufanya hivyo? Faridi aliuliza. Mbona kuwa ni mtu wa kukata tamaa kiasi hicho Faridi? Alisikika dogo mwingine aliyekuwa akilingana na Danka aitwaye Gideon akizungumza huku akiwa anamtaka Faridi kuweza kunyanyuka. Twendeni tukambebe mgonjwa na tumwaishe akapate matibabu.
Tukisema tuwasubirie watu wazima hapa, wanaweza wasirudi kabisa usiku. Onesmo alizungumza huku akiwa anaongozana na Danka kuingia chumbani. Tena ukizingatia na hii mvua ndo hatari kabisa yani. Alisikika msichana pekee kwenye hiko kikundi anayeitwa Keti akizungumza huku akiwa ameloana mwili mzima na gauni yake aliyokuwa amevaa ikiwa imemkamata mwili wake vilivyo. Watoto waliingia wote ndani na kuanza kukusanya nguo nyingi na kumvisha mgonjwa aliyekuwa bado yuko kwenye hali mbaya kweli kweli na akiwa na koroma bila hata kujitambua. Bado mzima huyo, tunaweza kuwahi eti. Alisikia mvulana mwingine ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Salimu. Yeye alikuwa na asili ya Kiarabu na wote walikuwa wakiishi kwenye hiki kijiji kama ndugu na kama marafiki. Hawakutaka kupoteza muda tena mara pale. Walisaidiana kumnyanyua huyo mgonjwa japo alikuwa ni mzito, lakini watoto walijitahidi hivyo hivyo mpaka wakafanikiwa kumtoa kitandani. Aisee, ilikuwa inahitaji moyo wa ujasiri sana kwa watoto wadogo wenye umri kufanya jambo kama hilo. Tena ilikuwa ni usiku umeshaanza kuingia na hali ya hewa huko nje ilikuwa ni mbaya na mvua kubwa ilikuwa imeambatana na radi ikiwa inaendelea kurindima. Walihitaji tuzo wa watoto kwa kweli, na walikuwa wakionekanika wazi kwamba walikuwa na mapenzi ya kweli kwenye urafiki wao, na ndio maana walikuwa wako razi hata kuyatoa maisha yao kwenye zile radi ili mradi tu waje kuwasaidia marafiki zao. Walifanikiwa kujikongoja mpaka nje bila kutarajia. Wale watoto walikuwa wamekuja na toroli lao tu la kienyeji ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa miti. Ile toroli bwana lilikuwa hata halina matairi. Lilikuwa linavutwa tu kwa kamba na wengine walikuwa wanasukuma kwa nyuma na kuteleza nalo tu kwa kutumia miti maalumu ambayo yenyewe ilikuwa ni miti yenye umbo laini sana linaloweza kuruhusu kuteleza kwenye michanga na hata kwenye nyasi. Mvua na yenyewe ilikuwa inazidi kuchichamaa, lakini wao walivyokuwa naamini ni kwamba jinsi walivyokuwa wamemfunika mgonjwa kwa zile nguo nyingi, basi asingeweza kupatwa na mvua ama kuloana. Wakati hizo nguo zenyewe walizokuwa wamemfunika nazo zilikuwa zinapitisha maji. Walipomaliza kumlaza kwenye kile kitoroli chao cha asili, walichukua kamba za magome ya miti kisha wakamfunga kisawasawa mgonjwa wao, na walipoona sasa ametulia kwenye usafiri, na ndipo vijana wawili wakubwa wakatakiwa kwenda mbele kuvuta zile kamba na wengine wakawa huko nyuma wakiwa wanalisukuma. Na Keti yeye alikuwa yuko mbele na tochi akiwa anahangaika kumulika na kuwaelekeza wenzake ni wapi wanatakiwa kupita. Walianza safari ya kuelekea zahanati kwa ajili ya kuokoa maisha ya mzee wao, huku kila mmoja akiwa na matumaini ya kumponesha. Faridi alikuwa yuko mbele na Salimu akiwa anavuta kamba, huku nyuma akiwepo Danka na Onesmo wakiwa wanasukuma. Lakini walipofika kwenye ule mteremko wa kutokea nyumbani kwao, waliachia lilikuwa linaseleleka lenyewe tu, huku wenyewe waliokuwa wako mbele walikuwa wanaongoza lisije likaenda pembeni kukwama kwenye visiki. Watoto walikuwa wakishirikiana kwa kila hatua ambayo walikuwa wakikanyaga, na wala hawakujali kwamba kuna mvua ama kuna radi. Walichokuwa naamini wao ni kwamba mzee wao atafika zahanati na kutibiwa kisha atapona na atarudi naye nyumbani akiwa yuko salama kabisa. Walianza kuikata misitu na usiku na wenyewe ukawa unazidi kuwameza tu na kuwatisha, lakini vijana wa watu hawakuwa na akili kwa usiku huo. Walikuwa wakizungumza njiani tu na mazungumzo yao yalikuwa ni sogea hapo, hebu tazama hapo kuna kisiki, ama hebu nipishe nivute mimi maana umechoka wewe. Hayo ndio yalikuwa ni mazungumzo yao, na yalikuwa yakisambaa kwenye misitu na kujikuta ni kama siku hiyo walikuwa wako peke yao tu kijiji kizima, maana hawakuweza hata kukutana na mtu mzima hata mmoja ili waweze kuwasaidia. Njiani mara wakutana na nyoka, basi ilikuwa ni hatari na balaa tupu, na hao nyoka wenyewe walikuwa wanakutana nao walikuwa sio nyoka wa kawaida, ni wale nyoka hatari kabisa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa yuko upande wao, na hata hao nyoka na wao wenyewe walikuwa wanapita tu na kuendelea na shughuli zao za kukimbia mvua na kutafuta hata mashimo ama miti yenye usalama wajikinge. Walihangaika msituni na mvua yao, huku kila mmoja akiwa amechoka tu na asiamini kama kweli wataweza kufika huko walikuwa wanatakiwa kufika. Na muda huo hata mzee wao alikuwa hasikiki akikoroma na alikuwa amelala jumla jumla, na wenyewe akawa wanajua tu kwamba atakuwa amepitiwa na usingizi tu, kumbe mzee wao alikuwa ameshakufa zamani. Walitumia masaa 4 mpaka kufika zahanati, na walikuwa wanaanza kuona taa zahanati, na kwa nje wakawa wanaona kama watu wamesimama wengi tu wakizungumza na wakiwa ni kama wanasubiria kitu fulani hivi. Hao walikuwa na kijiji chao ambao walikuwa wameleta ugonjwa wao ambao walikuwa wamekumbwa na ugonjwa wa malaria na kuzidiwa wote kwa pamoja. Kila mtoto akaonekana kama kufurahia na kutabasamu baada ya kufanikiwa kufika kwenye ile zahanati, kwa maana walijua sasa safari yao imefika ukingoni na watamsaidia mzee wao. Wanakijiji na wao walianza kuona tochi ikiwa inatokea msituni, na tochi yenyewe sasa ikawa inawaka na kuzima.
Lakini walipotazama kwa umakini wakaja kugundua kama kuna watu walikuwa wanakuja kwenye ile zahanati. Mbona watu wenyewe ni kama watoto wadogo tu? Alisikika mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Emmanuel akiwa anauliza huku akiwa anatazama kule walikokuwa wanatokea wakina Danka. Hebu ngojeni kwanza. Alisikika mwanaume mwingine akiwa anachungulia vizuri kabisa. Wakati huu mvua na yenyewe ikawa ni kama imepunguza kasi hivi, na hata zile radi na zenyewe zilikuwa zimetulia tu na kuwafanya hata wakina Danka wazidishe mwendo na kuifata ile zahanati. Wanaburuza kitu gani kile? Emmanuel aliuliza. Mbona ni kama wanamburuza mtu ama naona vibaya? Wakawa sasa wanaulizana tu na bila kuwa na uhakika. Na ndipo wakina Danka walipofanikiwa kusogea hadi kwenye ile zahanati, na ndipo kila mwanakijiji akapata wasaa kuweza kuwafahamu, na bahati nzuri wengi wao wazazi wao walikuwa wako mara pale. Salim, alisikika mzee mmoja mwenye asili ya Kiarabu aliyefahamika kwa jina la Humudi. Jamani, nyinyi watoto ni nini hiki? Mzee Manueli ambaye ndiye baba wa kijana Onesmo aliuliza huku akiwa anashuka kwenye kile kibaraza cha zahanati na kwenda kutazama walichokuwa na kiburuza. Msikilizaji, kama utaungana nami mpaka mwisho kabisa wa simulizi, nitakupa siri moja kati ya ile jina Emmanuel na Onesmo, kwa sababu mzee Emmanuel ndo baba wa Onesmo. Alafu mwisho nitakwambia alikuwa na maana gani katika simulizi yetu ya Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kuwa Rais. Ni simulizi moja tamu kweli kweli. Hebu tulia, kula mtoli, nyama ziko chini. Basi sasa hapo ikawa ni kila mtu anashangaa tu na kumshangaa mwanae, maana unajua kwamba ilikuwa ni hatari walikuwa pishana nayo huko njiani. Kwanza walikuwa wanawashangaa wamewezaje kufika hapo zahanati. Na huo ujasiri ulikuwa umeutoa wapi wa kutembea usiku na kutikisa hiyo misitu minene huko njiani? Unaambiwa hata wazazi wao wenyewe walikuwa wamebaki hapo zahanati kwa sababu walikuwa wakihofia kurudi kijijini kwao kutokana na hatari ya wanyama wakali huko njiani. Na ndio maana walikuwa wakiwa wanasubiria mvua ikatike alafu waone kama wataweza kurudi usiku huo ama wasubiri tu mpaka asubuhi. Lakini watoto wao walikuwa wamefanikiwa kukatisha kwenye hizo hatari zote bila uoga na kufanikiwa kufika salama kwenye ile zahanati. Kwanza kila mzazi alifikiria ile mvua iliyokuwa inapiga muda mfupi uliopita na zile radi, hawa watoto wamefanikiwa vipi kufika pale? Mungu wangu, hakika Mungu amewalinda sana vijana hawa. Alisikika mwanakijiji mwingine aliyekuwa anazungumza huku akiwa anakwenda kumtazama baba yao na akina Faridi. Wazee walipomtazama mzee mwenzao wakaja kugundua kwamba ameshafariki. Walitazamana na kuitana pembeni huku wakijadiliana, na wale watoto wakawa hawaelewi chochote kile kwa sababu wao walijua ameshamfikisha mgonjwa na amebebwa kupelekwa ndani kwa ajili ya matibabu. Kumbe ilikuwa sio hivyo bwana. Baada ya muda, mzee Emmanuel ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kijiji chao aliwachukua watoto wote na kwenda kuzungumza nao pembeni, na wakati huo mvua ilikuwa ikichapa taratibu kabisa, na hapo ndipo kila mtoto alikuwa akitetemeka kwa baridi. Pole sana vijana wangu. Huku akiwa anavua koti na kumpatia mwanae. Onesmo alichukua lile koti aliyopewa na babake na kumpatia ajifunike Keti na Danka, maana wao ndio waliokuwa wanatetemeka sana na hata mili yao ilikuwa ni midogo kuliko wenzao wengine wote. Kile kitendo kilimfanya baba yake abaki na mshangao na kumshika mwanae kichwani kwa kumpongeza kuwa ana roho ya huruma. Nimeamini kweli kwamba tuna vijana wenye moyo wa ujasiri sana na kukipigania kijiji chetu. Ila naomba tu kwamba siku nyingine msije kufanya kile mlichokifanya kwa sababu ni hatari sana kwa maisha yenu wanangu. Lakini baba yao alikuwa ni kwenye hali mbaya sana na hakukuwa na mtu yoyote yule ambaye angeweza kumleta huku. Onesmo alidakia. Nafahamu mwanangu, lakini alishindwa cha kuzungumza na kubaki akiwa anawatizama wale watoto waliokuwa wanamtizama yeye. Alionekanika mzee Umudi akiwa anakuja kutokea zahanati huku na mwenyewe akiwa ni mwenye huzuni sana na kuvua koti lake na kwenda kumpatia mwanae Salim. Salim alichokifanya alikwenda kujifunika na Faridi ambaye alikuwa ametulia tu kainamisha kichwa chake kama alikuwa akifikiria kitu fulani hivi. Inabidi tufanye utaratibu wa kuweza kurudi na maiti kijijini ili kesho asubuhi na mapema tuweze kumzika kuliko kuendelea kukaa hapa bila sababu. Umudi alizungumza akiwa anamtizama mwenyekiti wake. Unahofia njiani? Hapana, yani kama vijana wetu wameweza kuja na kufika wakiwa salama, sisi watu wazima tunahofia gani? Faridi. Mzee Manuel alimuita Faridi na kwenda naye pembeni kuzungumza naye. Nisikilize mwanangu kwa makini. Akiwa anamshika mabega yake na kumtazama usoni. Hii dunia hakuna hata mmoja ambaye ameandikiwa kwamba atazaliwa na mwisho wa siku atakuja kufa na wazazi wake ama ataishi milele na wazazi wake. Nadhani kwamba unakumbuka nilishawahi kuwafundisha kitu, si ndio? Faridi alishia kutikisa tu kichwa huku akiwa anamtizama mwenyekiti huyo kwa umakini sana ili apate kujua anataka kuzungumza kitu gani.
Nafahamu uwezo wako, nafahamu busara zako licha ya kuwa bado ni kijana mdogo sana. Ukweli ni kwamba baba yako ameshafariki na unatakiwa ukubaliane na hilo swala kwa sasa hivi, na ndipo uanze kumtuliza mdogo wako ambaye anakutegemea wewe. Mzee Manuel alikuwa akizungumza kwa muda huo. Faridi alionekanika kutulia tu kwa akiwa anamtazama mwenyekiti kwa umakini sana bila hata kuchezesha kope. Aliganda kwanza mtoto wa kiume kama vile kichwa chake kilikuwa kimepoteza network, na kama bado alikuwa akifikiria yale maneno ya mzee Manuel, alikuwa ni kama ni mfu fulani hivi ambaye alikuwa anatembea kwa sababu hakuwa anahisi kitu chochote kwa muda ule, na mwishowe machozi yalianza kumdondoka mashavuni mwake tu na kumfanya sasa mwenyekiti abaki kumtuliza kumpiga piga begani. Jikaze. Wewe ni mtoto wa kiume na unatakiwa kuwa imara siku zote. Ila unapaswa sasa hivi kuwa mwanaume kamili ili kusudi mdogo wako na wadogo zako wengine hapa kijijini wafuate ujasiri wako. Kisha akamkumbatia huku naye mwenyewe mwenyekiti akishindwa kujizuia na kuanza kutokwa na machozi. Mtaishi kwangu wewe na mdogo wako sawa? Akiwa bado amemkumbatia. Wakati wamekumbatiana huko zahanati, walionekanika wanakijiji wakitoka na maiti ya baba yao na akina Danka, huku wakiwataka watoto wote waanze safari ya kurudi kijijini. Jamani, yani marehemu ameshapatiwa matibabu? Danka aliuliza akiwa anatoka kwenye kile kiti alichokuwa amejifunika yeye pamoja na Keti. Danka, hebu tulia kwanza. Kumudi alimwahi Danka na kumtuliza huku akiwa anaendelea na safari. Taratibu Faridi alianza kusogea kwenye msafara huku akiwa analia na ameinamisha kichwa chake chini tu, na wakati huo machozi yakiendelea kumtoka kwa uchungu sana. Alikwenda moja kwa moja kumkumbatia mdogo wake huku akimtaka atulie tu warudi kijijini. Danka mpaka hapo hakuwa anajua kinachoendelea, na ndio maana alikuwa akihoji kwa nini baba yao atolewa haraka kiasi hicho na wakati ndio kwanza wamemleta zahanati. Wanakijiji baadhi walirudi na maiti na wengine wachache walikuwa wamebaki wakiwasubiria wagonjwa waliokuwa wamepelekwa wapate nafuu kisha na wao warudi nao. Basi siku iliyofuata baada ya kufanya mazishi, walionekana baadhi wanakijiji wakitoa vyombo na vitu ndani ya nyumba kina Danka na kuanza kuhamishia nyumbani kwa mwenyekiti. Danka alikuwa ni mbishi sana kuamini licha ya kwamba aliona babake anazikwa, lakini yeye binafsi alikuwa hataki kabisa kuhama nyumbani kwao, akiamini kwamba babake hajafa tu na ipo siku atarudi kuja kuishi nao tu kama walivyokuwa wakiishi nao zamani. Walifanya kazi kubwa sana kumwaminisha Danka ya kwamba babake ndio hivyo ameshakufa na hatarudi tena kwenye maisha yao, na inafaa sasa hivi na wao watengeneze maisha yao tu na waandike hadithi mpya inayowahusu wao kama wao. Mwisho wa siku walifanikiwa kuhama kabisa kwenye ile nyumba na kuanza kuishi sasa nyumbani kwa mwenyekiti Bwana Emmanuel, ambaye ndiye baba wa kijana aitwaye Onesmo, kijana fulani hivi mtukutu aliyeshindikana kweli kweli kijijini, na alikuwa akisema kwamba anataka kufanya jambo fulani hivi basi mjue kwamba atalifanya tu na hakuna mtu wa kumzuia. Huyo kijana wengi walikuwa wakimuona ni mtukutu pale kijijini, lakini alikuwa ni kijana anayependa haki na mwenye huruma dhidi ya watoto wenzake na wanakijiji wote kwa ujumla. Ila sasa hivi ukitaka kuona ukichaa wake, wewe fanya kumdhulumu haki yake tu au fanya kumuonea tu bila sababu. Yaani hapo ndipo utakapokuja kujua utukutu wake huyu kijana wa kuitwa Onesmo, mtoto wa mwenyekiti. Sasa kwa bahati mbaya zaidi, huyu mzee Emmanuel alikuwa na mtoto mmoja tu wa kiume. Waliosalia wote walikuwa ni watoto wa kike tu, na huyo mtoto wa kiume mwenyewe ndiye wa mwisho kabisa kuzaliwa kati ya watoto sita. Sasa pale nyumbani kwake kukawa kuna ongezeko tu la watoto wawili wa kiume, jumla akawa na watoto 8, watano wa kike na watatu wa kiume. Maisha yalianza upya kwa Danka na kaka yake kijana Faridi, japo walijikuta wakizoea mapema sana, lakini haikuwa kama walivyokuwa wakiishi nyumbani kwao, japo walikuwa wakipewa kila kitu kama mahitaji ya watoto. Ilikuwa kila inapofika jioni basi Danka na kaka yake walikuwa wakienda nyumbani kwao tu na kukaa huku wakijaribu tu kuzungumza na kukumbuka yale yote ya nyuma. Hasa kile kitendo kilikuwa kinamkera sana mwenzao kuitwa Onesmo. Siku ya siku Onesmo bila kuwaeleza akina Danka alichukua timu yake na kwenda kuibomoa ile nyumba akina Danka, na wakarudi nyumbani kimya kimya huku wakisubiri waone akina Danka jioni watakwenda wapi. Kweli jioni ilipofika wakina Danka hawakuamini macho yao walipokuwa wamekuta nyumba ikiwa imebomolewa na kuwa gofu tupu. Kwanza waliumia sana na kujikuta wakilia na kukumbuka machungu ya msiba wa wazazi wao, na wakati wakiwa wamekaa chini wakilia walionekanika wakina Onesmo wakiongozana kuja walipokuwa wamekaa wenzao na kukaa nao pamoja. Hivi mtaendelea kuja hapa mpaka lini? Onesmo aliuliza akiwa anakaa pembeni ya Faridi. Hapa ndipo palipo chimbuko letu, kwani sasa tusiwe tunakuja? Sijakataa, lakini akiwa anakata kiasi cha kuchoma na kumpatia Faridi wagawane na Danka. Faridi alichukua kile kiasi chote kama kilivyo na kumpatia mdogo wake na kumfanya Onesmo kuchukua na kile kipande alichokuwa nacho na kumpatia Faridi. Usijali, Leo tunavyo vingi. Onesmo alizungumza kwa kichukua kiazi kingine kutoka kwa Salim. Leo nataka tuzungumze kitu kimoja. Sisi wote ni watoto japo ni wadogo, lakini tunahitaji muda mwingine kujiuliza maswali ambayo yatakuja kutupatia majibu ya maana hapo baadaye. Onesmo alitulia huku aking'ata kiazi chake na kuugulia baada ya kuungua mdomo. We naye umezidi uroho kaka. Salim alizungumza akiwa anamsukuma Onesmo kichwa chake. Hebu niache huko. Akiwa anakata kipande cha kiazi na kumpiga nacho mgongoni. Yala! Salim alilalamika baada ya kuunguzwa na kile kiazi. Wengine wote walijikuta wakicheka tu na kumtazama Salim ambaye alikuwa amejikunja mgogo kuugulia maumivu ya umoto wa kile kiazi. Danka na Faridi wao walikuwa wametulia tu wakiwa wanatazama wenzao walivyokuwa wanacheka na kufanyana mizaha mbele yao. Hivi kwa nini sisi tusijenge zahanati yetu ili vijiji vingine vikalete wagonjwa wao hapa? Onesmo aliuliza. Salim, Keti na Gideon walijikuta wote wanaguna tu na kuwafanya akina Danka wageukie na kuwatizama. Sasa mnaguna nini? Kwamba haitowezekana ama? Onesmo aliuliza. Unakumbuka shule mwalimu alituambia nini? Gideon akauliza. We naye, yani kila siku nakwambiaga uwage unajiongeza tu, lakini wapi? Ndio kwanza tunang'ang'ania tu mwalimu kasema, mwalimu kasema. Kwani mwalimu ni Mungu yule? Onesmo alizungumza huku akiwa anasimama na kutafuna kiazi chake. Kwa hiyo mheshimiwa, Keti alimuita Onesmo. Asa kitu cha ajabu kwa huyu msichana bwana, alikuwa kila siku anamtabiria Onesmo ya kwamba atakuja kuwa kiongozi mkubwa wa nchi, na ndio maana kila mara alikuwa anamuita kwa jina la mheshimiwa pindi wanapokuwa wamekutana kundi lao. Nimedhamiria kwamba tutajenga zahanati yetu na wanakijiji wetu watakuwa wanatibiwa hapa hapa, na kudhihirisha hilo nitawaletea waganga na wauguzi wa kutosha sambamba na madawa. Onesmo alizungumza huku akiwa ameweka kiazi chake mdomoni akifanya kama ndo kipaza sauti na kuwafanya wenzake wote wacheke. Unaambiwa hapo hadi Duncan na kaka yake walijikuta wakiwa wanacheka tu na kuanza sasa kula viazi walivyokuwa wamepewa na Onesmo. Walijikuta wote wakisema na kwenda kukumbatiana na kula kiapo ya kwamba ipo siku atakuja kujenga zahanati ili kuondoa adha ya wanakijiji kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kufuata matibabu. Walikuwa ni watoto wadogo sana wa kimasikini waliokuwa na ndoto kubwa sana ya siku moja waje wafanye mambo makubwa. Lakini ukija kutazama jinsi maisha wanayoishi na kijiji chao kilipo, moja kwa moja unaweza kusema kama walikuwa wanaota ndoto za mchana ambazo mtu waga anaota pindi anapokuwa ana njaa ama pindi anapokuwa ameshiba. Sasa anataka kulala baada ya kulewa shibe. Kweli walikuwa wanajisumbua kabisa kwa maisha waliokuwa wanaishi na elimu waliokuwa wanaipata hapo kijijini. Hakuna hata mmoja atakayeweza kutoboa na kwenda kuchukua kiti chochote kwenye serikali ambayo wao walikuwa wanasikia na kuiona tu ya kwamba ili uwe kiongozi basi lazima uwe tajiri kwanza. Kama wanataka kuwa viongozi basi wanaishia kuwa viongozi wa kijiji chao tu na kumaliza basi, lakini kuwa kiongozi wa nchi ama jimbo ama tu diwani kwao ilikuwa ni mitihani sana, tena mtihani mkubwa kweli kweli. Miaka 7 baadaye, baada ya miaka 7 kukatika, wakina Onesimo na kundi lake walikuwa wameshafika kidato cha 4 kwenye sekondari ambayo ilikuwa inapatikana kijiji cha 5 kutoka kijiji walichokuwa wanaishi wao. Kijiji kilionekana kidogo kina maendeleo na ni kijiji kilichokuwa karibu na hata barabara kuu ya kuelekea mjini. Mjini kwenyewe tunakosema ni kwenye mkoa huo tu wanaoishi wao, sio eti mjini kule ambako ndiko makao makuu ya nchi yanakopatikana, hapana. Mjini kwenyewe ama kwenye mji mkuu ni kwenye jiji linaloitwa Gomba. Huko ndiko kwenye jiji na ndiko kwenye makao makuu ya serikali. Unaambiwa majengo yote ya serikali yanapatikana kwenye hilo jiji la kuitwa Gomba. Ikulu yenye hadhi ya dunia ilikuwa inapatikana kwenye hilo jiji la Gomba. Na sio kwamba kulikuwa hakuna majiji mengine yenye uzuri kama jiji la Gomba, hapana. Yalikuwepo, lakini hayakuwa yanafika kama ilivyokuwa linasifika jiji la Gomba. Kwanza, vijana wengi waliokuwa wanataka kutoka kimaisha basi walikuwa wanakimbilia katika hilo jiji, wakiamini ya kwamba huko ndiko kwenye maisha. Jiji lililokuwa linasifika kuwa na idadi kubwa ya watu kwenye hiyo nchi ya Kigoland, jiji ambalo lilikuwa linaongoza kwa mapato, maana biashara nyingi zilikuwa zinafanyika kwenye hilo jiji. Lilikuwa ni jiji la kihistoria kwa sababu ilikuwa na vivutio vingi vya kitalii sambamba na bahari, na hata miundombinu yake ilikuwa inafikika kiurahisi na kufanya hata mambo mengi ya kiuchumi yaende vyema kabisa. Kulikuwa kuna mikoa mingi na majiji mengi ndani ya nchi ya Kigoland kama vile Dudumo City, Kwanza, Twara, Songa, Kidima, Konda na majiji mengine.
Hasa kila mtu alikuwa akisoma ama akifanya kitu chochote kile, basi malengo yake ilikuwa ni kwenda katika jiji la Gomba. Na ilikuwa ni kama kutimiza ndoto pindi mtu anapofika kwenye jiji la Gomba. Sasa hawa ndugu zangu mimi huku wakina Onesmo na wao walikuwa wana malengo ya kuweza kusoma na kufika kwenye hilo jiji la Gomba, kwa sababu huko ndiko kwenye huduma nyingi bora, na hata watu wengi wanaokaa huko ni wale viongozi wenye pesa, na kama sio kiongozi basi wewe utakuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu ama tajiri unaheshimika hata na serikali. Ilikuwa ni timu ambayo inaenda inakuwa siku hadi siku tangu walipokuwa shule ya msingi mpaka sasa wamefika sekondari tena kidato cha 4, na wakiwa ndio kwanza wanaelekea kufanya mtihani wao wa mwisho kabisa ili wamalize hiyo elimu yao. Kwanza hilo darasa lenyewe analosoma huyu kijana Onesmo lilikuwa lina vichaa tupu ya, na sio vichaa tu bali walikuwa wamebarikiwa vichwa na uelewa, na kila siku walikuwa wanasoma na walimu wao pindi wanapowafundisha somo la uraia na uzalendo. Walikuwa wanapinga na kukosoa mambo mengi yaliyokuwa yanaelezwa na walimu wao eti kwamba yamefanywa na serikali yao sambamba na muasisi wa taifa hilo Bwana Pondatope. Pondatope lilikuwa ni jina kubwa, jina lenye kuheshimiwa kwenye nchi ya Kigoland, na kila ofisi uliokuwa unaingia basi lazima utakuta picha yake kama baba wa taifa hilo, na ndipo ukutana na picha ya rais anayeongoza kwa muda huo. Hiyo ndo ilikuwa ni nchi ya Kigoland. Na kila kitu kwa hao wanafunzi bwana ilikuwa sio, yani hakuna hata siku moja walishawahi kusema ndio. Ilifika kipindi hata hilo somo la siasa na uraia wakaligomea kabisa kusoma, na walikuwa wako radhi kabisa wapishane na walimu wao tu wa hilo somo. Akiwa anaingia basi wa darasa zima na wenyewe walikuwa wanatoka nje. Usiulize alikuwa nani akifanya hivyo. Si mwingine bali alikuwa ni Onesmo, ndiye ambaye alikuwa akiwashika wenzia akili na kuwashawishi wasikubaliane kabisa na uongo uliokuwa umeandikwa kwenye vile vitabu vya hilo somo. Huyu kijana bwana, kama tulivyoweza kumwona tangu utoto wake huko kijijini kwao Soga, sasa hivi aliendelea kuwa hivyo hivyo mbishi na mwenye kutaka kujua vitu vingi lakini vyenye haki kwa kila mtu. Baba yake Mzee Manuel alikuwa akiitwa sana shuleni hapo kuja kusikiliza kesi za mtoto wake, lakini wapi. Mwisho wa siku mzee mwenyewe akaamua kuachia walimu na kuwaeleza chochote watakachokuwa wanataka kumfanya huyo mtoto, basi watajua wao, na kwa yeye ameshashindwa kabisa. Onesmo ikumbukwe kwamba alisoma darasa moja na wenzake waliokuwa wametoka kijiji kimoja, na si mwingine bali ni Gideon, Keti, Danka na Sarim. Kwa bahati mbaya Bwana Faridi yeye alikuwa amewatangulia, kwa hiyo hata alivyofika darasa la 7 alifanikiwa kufaulu shule nyingine ambayo iko mbali kabisa na kijiji chao, na alilazimika na yeye kwenda kuishi huko huko mpaka pale atakapomaliza, na kwa bahati mbaya matokeo yake hayakuwa mazuri na ndo akaishia hapo hapo kidato cha 4. Kwenye mitihani ya darasa la 7 Onesmo alifanikiwa kuwasaidia wenzake wengi darasani na kujikuta darasa lizima likifaulu na kwenda kidato cha kwanza, na kujikuta wakiweka rekodi ya shule yao kwa kufaulisha mitihani wanafunzi wote. Tangu hiyo shule ianzishwe haikuwahi kabisa kufanya hivyo, na kwa bahati mbaya sasa serikali ilichokifanya na wenyewe wakawa wanaona kabisa kwamba wanawakomoa watoto wa kimasikini, wakawachukua kama walivyo na kwenda shule moja. Kumbe bwana, wakawa ndio kwanza wanachochea moto ambao ulikuwa unazidi kukua tu siku hadi siku na kuleta shida hata shuleni kwa walimu. Darasa lao walilokuwa wametoka shule moja ya msingi walikuwa wako wanafunzi 15 tu, na hata walipokuja sasa kukutana na wanafunzi wengine sekondari na kuunda darasa lenye wanafunzi 40, wenyewe hawakuwa na masuala ya mkondo A eti sijui na B, hapana. Hakuna hiyo kwa nchi hii tena, hakuna kabisa, sana sana kwa hizi shule za huku vijijini. Wao walikuwa na mkondo mmoja tu, maana hata hao wanafunzi wenyewe wanaosoma ni wachache sana. Sasa hilo darasa la watu 40 lilikuwa lote lina wanafunzi wenye akili moja, na wote walikuwa wametokea kwenye maisha ya kimasikini yenye njaa na dhiki tupu. Asa uje uambie tu kwamba nchi tajiri na serikali inafanya kazi na kuleta maisha bora kwa kila mwana Kigoland, hapo ndipo ulipokuwa unawatibua hawa wanafunzi wa hili darasa. Ilifika siku ya siku mwalimu na bodi ya shule ilikaa kikao na kuamuru darasa zima lipewe adhabu kwa kugomea kusoma somo la uraia, wakidai kwamba walikuwa sio wazalendo na kuwataka waondoke shuleni warudi siku ya mtihani wa taifa wa kidato cha 4. Unaambiwa siku ambayo mkuu wa shule yao anakwenda kuwatangazia hizo habari ya kwamba wanafunzi wote wanatakiwa kuondoka shuleni, alistajabu kuona wanafunzi wote wakishangilia na kurukaruka, na ndio kwanza wakaanza kuchanachana madaftari sambamba na vitabu vya uraia huku wakikusanya vitu vyao.
Walimu wote walijikuta wakijiona kama vile wenda wazimu tu, yani kumpa mtu adhabu badala ya kumkomoa ndio kwanza unamfanya afurahie. Na mbaya zaidi, hao wanafunzi walikuwa wanapewa hiyo adhabu ni mwanzoni tu mwa kidato cha 4, na walikuwa wamesoma robo muhula tu, lakini walikuwa wanafurahia kiasi hiko. Wanafunzi wote walikusanya vitu vyao na kurudi kwenye nyumba walizokuwa wamepanga na kutulia. Hakuna hata mmoja aliyetaka kurudi vijijini walikokuwa wametokea, maana walijua kabisa watakaporudi huko wazazi wao hawatawaelewa. Sasa walichokifanya, walijikusanya wanafunzi wote wa lile darasa na kuzungumza watafanya nini ili kusudi waje kufanya vizuri kwenye mtihani wa mwisho. Kijana Onesmo aliibuka shujaa tena na kuambia wenzake kwamba wasijali, kila kitu atakwenda kufanya yeye na wasiwe na wasiwasi. Aise, sijui alikuwa anajiamini nini huyu kijana. Bwana, na kweli kila siku usiku wanaume kwa wanawake walikuwa wanakutana tu na kukata mapindi tu ya maana, na kila mtu alikuwa anatakiwa ajisomee kweli kweli. Wanakuambia ni watu wachache sana Mungu waga anawapa kiburi na akili vichwani. Hasa kati yao watu wachache na huyu kijana Onesmo alikuwemo, na alikuwa ana kiburi lakini kichwani zilikuwemo. Wewe na ujinga wako tu umetoka kwenu huko Himaya huko, alafu eti unakuja zako mjini eti ukaiga kiburi cha mtu mwingine na kichwani huna kitu aisee. Utapukutishwa shule na ndoto zako zote zitakuwa zinaishia hapo hapo. Onesmo alijitoa kweli kweli na kuwafundisha wenzake, na watu walikuwa wakishangaa huyu mtu amejifunza wapi na kwa nini awe anajua kila kitu. Unaambiwa hata hilo somo alilokuwa ameligomea shuleni yeye alikuwa analifahamu nje ndani, na alikuwa anawafundisha wenzake kwa pande mbili za ukweli na uongo. Watu walikuwa wameiva kisawasawa na walikuwa hawana masiara kabisa, na ukitaka kukosana na mwenzako basi wewe fanya mchezo na kitabu. Aisee, walikuwa wanakutenga bila shaka yote ile, na walikuwa wameshapeana vitengo na masomo, na kila mmoja alikuwa ana somo lake alilokuwa analiweza kisawasawa, Na kwa kwenda mbali zaidi wakawa wanapeana hadi vyeo vya kiserikali, yani kuna rais, makamu wa rais, waziri wa kila sekta alikuwepo kwenye wale wanafunzi. Walikuwa wakiheshimiana kama kaka na dada, na ole wako uonekane wewe unamtaka mwanafunzi wa kike ambaye ametoka kwenye familia za kimaskini na wewe ni maskini. Jamaa walikuwa wamejiwekea sheria ngumu kweli kweli, ni kosa kabisa kuwa kimapenzi na mwanafunzi mwenzako wa kimasikini. Tena wenyewe walikuwa wanaita laana kutembea na dada yako, na ukigundulika umefanya hivyo basi unatengwa wewe mwanaume na huyo msichana mwenyewe. Wanakuwa hawashirikiani na wewe kwa lolote, na unakuwa hujihusishi na chochote kile, hupewi taarifa yoyote kuhusu wanafunzi maskini. Walikuwa wametumwa kazi huko kutoka vijijini, na walikuwa wanahitaji siku moja kuja kupindua nchi na kuchukua madaraka. Hayo ndio yalikuwa maisha yao kwa muda wote waliokuwa wanatumikia adhabu yao ya kuweza kusimamishwa shule, na hakuna hata mmoja alionekana kujutia hiyo adhabu. Watu walikuwa wanafanya kazi kama mchwa, na walikuwa na kila mtu waliyekuwa wanamuona ama kumsikia kwenye serikali, na hata hayo majukumu yao pia walikuwa wanayafanya kwa kufuata hivyo hivyo vyeo. Alikuwepo rais ambaye wao walimchagua Onesmo. Makamu alipewa mwanadada mmoja aliyekuwa anafahamika kama Vai, japo huyo mwanadada yeye alitokea kwenye familia ya kitajiri, lakini alikuwa hapatani na masuala mazima ya serikali, na alikuwa akimpinga hadi baba yake ambaye yeye alikuwa ni diwani wa ile kata ambayo ndipo ilipo shule waliokuwa wanasomea. Unaambiwa hata vyakula na kulipia ukumbi waliokuwa wanaufanya wao kama darasa la kukutania kila siku asubuhi na usiku, alikuwa akilipa mwanadada wa kuitwa Vai. Licha ya kuwa nyumbani kwao palikuwa ni pale pale karibu tu na shule, lakini mwanadada huyo hakuweza kurudi kwao. Aliamua kujumuika tu na wenzake na kuhangaika nao tu kwa kila jambo. Japo alikuwa akijisikia kwenda kwao, basi alikuwa anakwenda kusalimia tu na kurudi kwa wenzake. Baba yake alifoka sana, lakini wapi, mwanadada hakutaka kabisa kusikia. Alikuwa ameshalewa kilevi cha watoto wa kimasikini, na kwa bahati mbaya sasa alikuwa ameshaingia kwenye mahusiano na Onesmo, na muda mwingi alikuwa naye karibu. Waliokuwa wamempatia ukuu wa majeshi alikuwa ni kijana mmoja tu ambaye yeye alikuwa ni mbabe mbabe sana, na alikuwa anapenda ukorofi, na hata kipindi walimu walipokuwa wanataka kuadhibu darasa zima, basi yeye ndiye ambaye alikuwa ni mtu mstari wa mbele kabisa kugoma, na wenzake wote walikuwa wakimfuata na kugomea adhabu zote. Huyo ndo alikuwa akifahamika kwa jina la Gumbo, na wengi walikuwa wanapenda kumuita Gumbo sura mbaya. Na alikuwa na sura mbaya kweli kweli kwa sababu alikuwa ametokea kwenye kabila la jamii moja hivyo wafugaji. Na mila mojawapo ya hiyo jamii wao ni kukata masikio tu na kuchanachana na kuwekea michoro kwenye mashavu. Basi hiyo michoro ilikuwa ikimfanya aonekanike mtu wa kipekee kati ya wanafunzi wenzake wote.
Japo kila alivyokuwa anazidi kukua ndivyo ilivyokuwa inazidi kupotea taratibu. Maisha yaliendelea na waliweza kufanikiwa kumaliza adhabu yao na kurudi siku ya mtihani wa taifa. Walikuwa wameshajiwekea sheria, hakuna kuzungumza na mtu yoyote hiyo siku. Awe ni mwalimu, awe mwanafunzi wa kidato kingine, hakuna kuzungumza kabisa. Walikuwa wanazungumza wao kwa wao tu na hakuna kuzungumza kwa sauti, yani ilikuwa ni sauti ya chini chini na lugha za ishara tu, na unaambiwa kwamba watu walikuwa wako nondo, usipime. Yaani usipime hata kidogo. Na kila mwanafunzi hapo alikuwa ameshapewa kazi yake maalumu. Baada ya kutoka hapo anatakiwa kwenda kusomea nini. Sasa weka jichanganye huko alafu ukawafanyia watu madudu aisee, utajuta, maana hawakuwa na msaada na wewe kabisa. Na kila mtu alikuwa amepewa hiyo kazi kulingana na uwezo wake aliokuwa nao kwenye hayo masomo. Na kama huna uwezo basi wenyewe walikuwa wanakuambia angalau jitahidi ufanye vizuri tu kitu fulani. Kikubwa tu kwa baadaye wajue ni jinsi gani watakubeba. Hao ndio vijana waliokuwa wana ndoto kubwa sana za baadaye, na sio hawa vijana wetu wa siku hizi. Wao hata ukiwauliza unataka kuwa nani hapo baadaye, hana jibu, anabaki kujiumauma tu kama mwenda wazimu. Je, ndoto zao zitafanikiwa kutimia au watakuwa wanaona watwanga maji kwenye kinu tu kama vijana wengine ambao sisi tumeshawazoea? Ama na hao wenyewe watakuwa ni kama Bwana Kigoe tu aliyekuwa na ndoto za kuja kuwa dokta mkubwa wa kina mama na watoto, na mwisho wa siku zikaja kuangukia tu kwenye ualimu. Unadhani hiyo AKA yake tu ambayo anajiita sijui dokta ilitokana na nini? Hizo zilikuwa ndoto zake tu huko nyuma, wakati akiwa anasoma shule ya msingi na ulevu kule. Alikuwa anatamani sana aje kuwa ni dokta mkubwa, lakini ndio hivyo tena, akaja kuwa mwalimu, na leo hii anatuburudisha kwenye hii simulizi ya safari ya fukara kuelekea Ikulu kwa rais na simulizi nyingine tu ambazo zilizopita huko. Sasa jiulize kama ndoto zake zingekuwa zimetimia leo hii, nani ambaye anaandika zile habari za treni ya Kigoma, Tina, nyumba namba 6, Roho na stori nyingine nyingi tu ambazo tumekuwa ile kwa mfano ni Mr. and Mrs. Kigoe. Mungu ana makusudi yake jamani, hebu tumwache Mungu aitwe Mungu. Unafikiri hii story nani angekuwa ameandika mpaka hapa sasa hivi? Basi mitihani ilifanywa na kila mmoja alionekanika yuko makini sana na hilo swala, mpaka walimu wao wakawa wanaingia na wasiwasi. Kwa nini sasa wale wanafunzi wote walikuwa wazungumzi chochote kile, na hata ukiwauliza habari za mtihani walikuwa hawakujibu? Yaani kimya kimya tu. Zamu ya mtihani wa uraia ilifika na wote wakaingia ndani, na walimu sasa wakawa wanasubiri kuona jamaa watafanya ama na huo mtihani wenyewe wataudhila pia. Lakini wanafunzi wakaingia na wakaubamiza kisawasawa, kisha wakatoka zao tu na kwenda kambini kwao tu walikokuwa wameweka kambi. Mungu sio Athmani wala Abdallah Juma. Walifanikiwa kumaliza mitihani yao na kurudi zao majumbani mwao tu, na kila mmoja alikuwa ametulia akisubiri majibu kwa hamu. Lakini walimu wao ndio walikuwa wakisubiri majibu ama matokeo wanafunzi wao, utasema wao ndio waliokuwa wamefanya mtihani. Walichokuwa wanataka kukiona ni kitakachoonekana, maana wanafunzi walikuwa wamefukuzwa shule mwanzoni tu mwa kidato cha 4 na wakarudi siku ya mtihani wa taifa na wakafanya mtihani bila wasiwasi, na hawakutaka hata kuzungumza na yeyote kwa kipindi chote alichokuwa anafanya huo mtihani. Basi kabla hujafika mwisho nikwambie tu kwamba huu ni mwanzo, na ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi inaitwa Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kuwa Rais. Huyu jamaa anajiita rais, unarejea kuwa rais nadhani huyu bwana kuitwa Onesmo. Sasa hiyo safari itakuwaje? Kwa sababu kama ulivyocheki mazingira yaliyotoka na hapo alipofika, lakini kwenda kuingia Ikulu na umeshaambiwa kwamba nchi inaongozwa na matajiri tu. Hawa jamaa wataingia vipi? Lakini huyu jamaa na mashaka naye Onesmo ataingia tu huyo. Basi tunaendelea na sehemu ya kwanza, mtunzi akiwa ni Amani Kigoe, ndo mtunzi wa simulizi nzuri kabisa. DON, Director ON ndo niko hapa nyuma ya mic kuweza kuwakilisha simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Wewe endelea kuwepo tu hapo hapo, mimi nitakujuza kila kitu. Simulizi Mix ndo waandaaji na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini bila kusubiri unaipata pale ndani ya Android application inaitwa SMX app. Kama unatumia iPhone usisite basi utucheke kupitia 0677062012. Utaipata WhatsApp simulizi mpaka mwisho kabisa. Hivyo ni kuondoe tu wasiwasi na mashaka, kuwa na imani tu kwamba simulizi utasikiliza mpaka mwisho kwa namna yote ile. Basi tunaendelea kumalizia katika sehemu ya kwanza, wakati tukiwa tunasubiri sehemu ya pili, tuongeze kidogo ndani ya sehemu ya kwanza. Baada ya miezi kadhaa katika matokeo yalipotoka, na cha ajabu kilichokuja kuweka rekodi ni kwamba wanafunzi wote 40 waliosoma darasa walifaulu mitihani wao, na hakuna hata mwanafunzi hata mmoja ambaye alipata chini daraja la pili. Yaani wote walikuwa wanacheza kwenye daraja la kwanza na la pili. Na ajabu kubwa zaidi waliokuja kuifanya ni kwamba hata lile somo lililowafanya wakaondolewa shuleni ndilo somo lililofanya vizuri kuliko shule zote kwenye nchi ya Kigoland.
Walishika nambari 1 kwenye hilo somo la siasa na uraia mpaka walimu wao na baadhi ya wanafunzi wa ile shule waliokuwa vidato vya chini wakabaki wanashangaa. Shule yao iliingia kwenye 10 bora kitaifa na kuweka historia nyingine ambayo haikuwahi kabisa kuwekwa hapo kabla, na walikuwa ni wanafunzi wa dhahabu, haikuwahi kabisa kutokea kwenye ile shule tangu ianzishwe. Eti wadau, kwa nini sasa wanafunzi wanafukuzwa mwanzo wa mwaka wa mwisho wa kidato cha 4 pale wanawafukuza tu wanakuja kufaulu kama hivi? Sio miaka hii bana. Hiyo ilikuwa ni mtu tu anaitwa Onesmo ndo akafanya maajabu. Mambo sasa yakawa ni mbele kwa mbele, na kila mwanafunzi alikuwa akisubiria kuona atapangiwa wapi. Lakini kama ilivyo sera ya serikali ni kwamba masikini waendelee kusoma huko kwa vijijini, na kama baadaye kija kuwa viongozi waongoze huko kwa mikoani tu ama vijijini kwao tu, wasije huku mjini kutuharibia utaratibu wetu sisi. Sasa Wizara ya Elimu walichokifanya ni makosa yale yale waliokuwa wamefanya kipindi wanapanga wanafunzi waliokuwa wamefaulu shule za msingi kwenda sekondari. Sasa wakawa wamerudia tena makosa yale yale. Wanafunzi wote 40 wakajikuta wanapelekwa kwenye shule moja ya bweni yenye jinsia mchanganyiko. Ila angalau tu walikuwa wamepelekwa kwenye shule ambayo ilikuwa ina hadhi hivi na ilikuwa iko kwenye jiji hivi. Jiji lenyewe lilikuwa ni jiji la Dudumo. Lilikuwa ni kaskazini mwa nchi ya Kigoland. Ilikuwa ni shule nzuri yenye kila kitu, na hapo sasa angalau wakaanza kukutana na wanafunzi wa kitajiri na wakawa wamechanganyikana na baadhi ya watoto wa viongozi wakubwa tu kama makatibu wa chama tawala na baadhi ya vyama tu vya upinzani. Kwenye hiyo nchi ya Kigoland kulikuwa kuna vyama vikuu vitatu. Chama tawala ambacho kilikuwa kinamilikiwa na matajiri wengi, na hata kama utamkuta maskini yupo humo ndani basi ujue kwamba amenunuliwa. Chama cha pili kilikuwa ni chama cha masikini na kilikuwa kikitetea haki za raia na wanyonge waliokuwa wengi wao ni masikini tu. Na chama cha tatu kilikuwa ni chama cha wafanyakazi na wafanyabiashara, na wengi wao waliokuwemo humo ni wale matajiri wa katu sambamba na maskini waliokuwa wamenunuliwa na wanakula tu kutegemea matajiri. Wakina Onesmo walifanikiwa kuripoti shuleni, na kama kawaida yao chama chao ambacho wao walikuwa wakijiita Tokomeza Matajiri Madarakani kilikuwa kinazidi kupamba moto kweli kweli, na kila mwanafunzi alikuwa ndio kama anazidi kutiwa moto kwenye moyo wake na kuamini kwamba ipo siku atakuja kufanikiwa mapinduzi yao. Maisha ya shule yalianza, na mwanzoni walikuwa wamejificha sana na hawakutaka kujulikana, na hata madarasa kwa wanasoma pale yalikuwa ni mengi. Kidato cha tano tu peke yao walikuwa wamegawanyika kwenye madarasa kama manne hivi. Kulikuwa kuna darasa la wale waliokuwa wanasomea masuala ya arts, kuna wale waliokuwa wanasomea masuala ya sayansi ya kilimo, kuna wale wenzangu na mimi waliokuwa wanasomea sayansi ya binadamu kama vile huku nchini kwetu tunaita PCB ama CBG. Na kuna wale ambao walikuwa wanasomea vile vitu konki, yani wale wazee wa PCM, na kuna wale ambao wengine walikuwa wakisomea masuala ya biashara huko kama ambayo alikuwa anasomea Bwana Kigoe kule EGM. Na wao walikuwepo, lakini walikuwa ni kama wamevamia tu kambi kwenye hiyo shule, maana walikuwa wamechanganywa tu na PCM, na muda mwingine walikuwa wanachanganywa na wale walikuwa wanasomea arts, yani huko HGK, HGL na HKL. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wamegawanyika katika vitengo tofauti, na kila kitengo ulikuwa humkosi mwana mapinduzi wa hiki chama alichokuwa amekianzisha Bwana Onesmo. Kwa yeye Kidume alikuwa amekwenda kuchukua PCM huko na akihangaika na mahesabu, na hivi kichwa chake chenyewe kilikuwa kikiwaka moto aise, acha tu. Walikuwa wanamkoma kumtambua. Hao ndio walikuwa na mapinduzi waliokuwa wamedhamiria kabisa kuja kupindua nchi na kupindua utawala wa matajiri kwenye nchi ya Kigoland. Wakati huko mambo yanaendelea kwenye hiyo shule huku kijijini Soga, mambo yalikuwa yanaendelea kwa kipindi chote hicho wakina Onesmo wanasoma. Huko nyumbani kijana Faridi yeye alikuwa akipambana na masuala ya kilimo na ufugaji, na alikuwa akisifika kwa kilimo bora kabisa, na hata kipindi wakina Danka na wenzake wanaposoma sekondari Olevo, yeye ndiye ambaye alikuwa akiwatumia chakula magunia kwa magunia. Na alikuwa hawatumii wadogo zake tu, bali kuna muda mwingine alikuwa anawalisha wanafunzi wote waliokuwa wamefukuzwa shule, na alibeba hilo kama jukumu lake bila wazazi wake kujua, na hata mwenyekiti mwenyewe Mzee Manuel hakuwa anajua watoto walikuwa wanakula, na hata siku moja hakusikia wakilalamika ya kwamba eti njaa ama tumeishiwa chakula. Faridi alikuwa amedhamiria kweli kuwasaidia ndugu zake ama wadogo zake, maana alikuwa hana elimu kama ile elimu waliokuwa nayo wenzake ambao walibahatika kusoma pamoja na Onesmo. Yaani kusoma na Onesmo unaambiwa ilikuwa ni kama bahati kwao, na kila mmoja alikuwa anajisikia ni mtu mwenye bahati kubwa sana kusoma na huyo mwamba. Kama ulikuwa huna akili basi utajikuta na wewe pia unaanza kuwa nazo tu darasani, na unakuwa ni mtu hatari sana kama walivyokuwa wenzako, kwa sababu kila anayekuzunguka wewe ni mtata kwenye masomo. Sasa na wewe Ukizembea si utakuwa unajikuta tuko peke yako. Maisha yalienda kama walivyokuwa wameandikiwa na Mungu wao, na walipomaliza kidato cha tano, kwa bahati mbaya baba yake na Onesmo akafariki dunia baada ya kusumbuliwa na saratani ya damu na kupelekea kifo chake. Sasa akawa amebaki pale nyumbani, mwanaume ni Farid na ndiye ambaye alikuwa ni kama kaka mkubwa licha ya kuzidiwa umri na wale watoto wa kike wa mzee Manuel. Maisha yakaendelea na wale wasichana wengine waliolewa na wengine walifariki, na ndani ya kipindi hiko cha mwaka mmoja Onesmo akiwa yupo kidato cha sita. Maisha hayakuwa mepesi kama walivyokuwa wanazania, maana Faridi alipambana kwa kila hali kuhakikisha kwamba Onesmo na mwenzake Danka wanapata elimu iliyokuwa bora, na alikuwa akipambana kuwalipia ada na kuwanunulia kila kitu kilichokuwa kinahitajika shuleni. Alikuwa akilima kweli kweli na alikuwa akipata sana mazao mengi, na mengine alikuwa akiweka akiba kama chakula, na mengine alikuwa akiuza na kupata pesa aliyokuwa akiwasaidia kujikimu na mambo mbalimbali ya pale nyumbani na shuleni kwa kina Danka. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Faridi ndiye alikuwa anawasomesha wadogo zake hao waliokuwa wanasoma na kufanya jeuri huko mjini Dodoma. Kila walichokuwa na kihitaji kuwa nacho wanafunzi basi na wao walikuwa nacho tu. Na muda mwingine kwa jinsi walivyokuwa wanaishi unaweza kusema na wao wametoka kwenye familia yenye uwezo. Kumbe bwana mkubwa alikuwa yuko nyuma yao akiwalinda na kuwapigania kweli kweli. Maisha yalikuwa yapo kasi kweli kweli, na mwisho wa siku hata wazazi wa Gideon wote wawili walifariki kwa kupigwa na radi na kusababisha kijana Gideon kubaki yatima bila wazazi. Hiyo hali ya kufiwa na wazazi wake wote wawili kwa wakati mmoja ilizidi kumchanganya sana Gideon na kupelekea hata kuanza kuteleka shuleni licha wenzake kuwa wanamtuliza tu na kumtia moyo. Maisha ya shuleni pale yalianza kuwa mabaya sana kwake licha ya kuwa wakina Onesmo walikuwa wakimsaidia na kumweleza ya kwamba asijali tu watakuwa wanagawana kila kitu, na hata huko kijijini sasa hivi iliwabidi wakina Faridi na baadhi ya wanakijiji wengine waanze kumchangia kijana Gideon ili na yeye apate kumaliza elimu yake ya kidato cha sita. Watu walikuwa wanaendeleza kampeni zao tu za kuwaondoa matajiri madarakani, na kila mmoja alikuwa akiunga mkono licha ya kuwa walianza sasa kupata upinzani kutoka kwa wanafunzi wengine ambao wao walianza kujihusisha na siasa mapema tu na walikuwa wakijiunga kwenye vyama vya matajiri. Moto ulikuwa ni mkali sana pale shuleni na kila mmoja alikuwa akipambana kulinda lengo na dhumuni la chama chao tu, lakini kwa hao watoto wa kimasikini walikuwa wanaonekana wako moto kweli kweli na hawakutaka hata kidogo kuachia kamba waliokuwa wameishikilia. Kijana Onesmo alionekana sana kupenda wasichana, na wasichana alikuwa akitembea nao mara nyingi walikuwa ni wale wa kitajiri tu, na ulikuwa humkuti hata siku moja akitoka kimapenzi na watoto wa kimaskini, maana kichwani mwake alikuwa anaamini kwamba maskini wote ni ndugu zake tu. Na ukitembea na binti aliyetoka katika familia duni basi ni sana kutembea na dada yako ambaye umezaliwa naye tumbo moja. Na alikuwa hataki kabisa hilo swala litokee hata kidogo kwake na kwa wenzake, na ndio maana walikuwa wameweka sheria kali ya mtu yoyote atakayefanya hivyo basi ataondolewa kwenye kikundi chao na hata kuwa mwanachama daima. Kesi nyingi anakamatwa nazo ni zile za kukutwa na watoto wa kike nyuma ya mabweni, na watoto wenyewe wa kike walikuwa na mkubali sana Onesmo kutokana na uwezo wake darasani na uwezo wake wa kujieleza pindi anapokuwa anatakiwa kufafanua jambo. Ilifikia hatua sasa mwanaume akafanikiwa kuchukua kama mkuu wa shule, na walipigania kweli kweli hiyo nafasi kwa upande wake na upande wa wanawake pia, akajikuta na kamata dada mkuu mwanadada Keti aliyetoka naye kijiji kimoja. Sasa hapo ndipo moto wa kijana Onesmo ulipoanza kuonekana juu ya kutamani madaraka ya juu kabisa ya serikalini, maana alikuwa akipiga kazi na kupelekea hata kubadili baadhi ya mambo pale shuleni. Alikuwa akipenda haki kila siku itendeke, na sio tu wanafunzi bali hata walimu pia. Alikuwa akipenda kuhoji sana kuhusu maslahi ya walimu na mishahara yao, mpaka walimu wenyewe wakawa wanamshangaa na kujiuliza huyu mwanafunzi ni wa aina gani, maana hawakuwahi kabisa kukutana na mwanafunzi kama yule tangu waanze kufundisha kwenye ile shule. Kiukweli nimeshindwa kujizuia tu, nimeona kwamba leo nije nikwambie ukweli. Alisikia mwanadada Kate akiwa anazungumza na Onesmo. Hivi huoni kama huo ni upuuzi ama? Upuuzi kuambia ukweli ama? Sio kuniambia ukweli Kate. Hivi umesahau kwamba tumeweka sheria gani? Onesmo, kwani kipi hapa ambacho kinachoshindikana kuvunjwa? Shida sio kuvunja, bali shida mimi nitaonekanaje mbele za wenzetu kama waliokuwa na wanatumana kuchoka kwamba sisi kama ndio kio chao. Mbona uliweza kwa Violet? Ulisema Violet, wewe na Vai mnalingana? Au umesahau kwamba Vai ametokea wapi? Hata kama lakini si tuko naye hata kama lakini si tuko naye wote hapa hapa. Haya basi, yaishi. Wewe ulikuwa unatakaje? Nahitaji uwe mpenzi wangu. Kwa hilo haliwezekani hata kidogo.
Huku mwanaume akiondoka zake na kumwacha Keti akiwa anamtazama kwa unyonge sana. Onesmo aliondoka zake na kwenda bwenini kwake huku kichwa chake kikiwa kimevurugika kutokana na lile swala alilokuwa ameelezwa na Keti, maana hakutegemea hata kidogo kama angelikuja kusikia kutoka kwenye kinywa cha Keti. Kilichokuwa kinawazuia ni ile sheria na kile kiapo ambacho walikuwa wamekiapa kwamba hakuna kutembea na maskini mwenzako, na kama ukifanya hivyo ni laana ambayo inalingana na ile laana ambayo unaipata kama mtu akiamua kutembea na ndugu yake wa damu. Swali ni moja, je, Bwana Onesmo tumeshaambiwa kwamba anapenda wanawake, atasimamia msimamo wake mpaka mwisho, ukizingatia Keti katoka naye kijiji kimoja na wanafahamiana tangu utotoni, na bila shaka wamesaidiana mambo mengi sana. Je, sheria hii ya kuto kutembea na maskini itaweza kumzuia Onesmo asiweze kupita na Keti? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili. Hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix na pia channel yetu mpya inaitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Hakikisha pia umesubscribe huko, lakini ndani ya SMX hapo unaipata sehemu ya pili. Safari ni moja, ama fukara tuwakute Ikulu. Watafikaje Ikulu? Ndio mwendelezo wa simulizi atakachokuja kutujulisha kwamba ilikuwaje wakaingia Ikulu, kwa sababu safari ndio hiyo. Ni safari ya fukara kwenda Ikulu kuwa rais. Itakuwaje? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili. Bye bye.